Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
دعاة إلى الحق لسنا طغاة، ولسنا مع الذل نرضى الحياة، كراما حيينا ونحيا كرام، ونبغي الكرامة حتى الممات، ولسنا دعاة لسفك الدماء، ولا أن نخاطر بالأبرياء، ولا أن.
So tunamrahib Sheikh Dr. Fadil Abdallah Khair na atatupatia mawili matatu inshallah. Tafadhali Sheikh.
Shida nini?
Bwana kweli
Kile kiti kinaondosha.
Hapo. Mnaona hapa?
Wale wa kule nyuma pengine watu
خط صغير.
انفتحت عيونه.
Assalamu alaikum. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. أولا وقبل كل شيء أشكر الله سبحانه وتعالى بهذه الفرصة التي أتاحني الله سبحانه وتعالى وهذا اللقاء المبارك في هذا المركز المبارك أمام هذه الوجوه النيرة. الله يبارك فيكم. هذا هو الموضوع الذي سأتناوله إن شاء الله في خلال هذه الدقيقات الوجيزة. لكن قبل هذا أريد أن نقسم أنفسنا إلى أربعة مجموعات، اثنين من هنا واثنين من هناك، أربع مجموعة. ثم سنعطيكم مواضيع مختلفة تناقشون في آخر هذا الدرس. Ningependelea insha Allah kabla ya kuanza darasa hii maharatu tawasul tujigawanye katika makundi manne. Makundi haya kuna mawadhi tutapatiana kila kundi maudhui moja mwisho wa hii darasa kujadiliana. Alafu mwisho baadaye kila kundi litakuwa na kiongozi wake na sekretari wake atakuja kupresent kutuelezea hapa yale ambayo kwamba umeafikiana. Na yote tutakayozungumzia katika munakasha huo au majmua hiyo ni kuhusu masala ya walimu na wanafunzi na masala ya tawasul au maharati tawasul. Kwa hivyo ningeomba hivyo. Tutajigawanya vipi? Tutaenda hivi kwa namba 1 2 3 4, 1 2 3 4. Kwa hivyo ile namba yako ndio itakuwa grupu yako. Sisi tumefahamiana? Nuqassim ala arba'at aqsam ولكل مجموعة له رقم، الرقم الأول ورقم الثاني ورقم الثالث إلى الرابع. Haya majmuu tutakuja kukaa baadaye mwisho kujadiliana masuala ya nitawaelezea baadaye, ili makusudi katika warsha kama hizi ni muhimu watu kuparticipate, kushiriki kuliko mtu, na ndio maana tawasul, kuna itisal na tawasul. Sisi hapa tunafanya tawasul, maharatu tawasul. Kuna haja ya kuwa na ile mubadala al-afkar, kubadilishana mawazo, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake na kila mtu ana fikra yake. Kwa hivyo tutagawanyana makundi mawili yatakuwa hapa, mawili kwa kina mama kule. Methodology au sisi tutatumia ni namba 1 2 3 1 2 3 4. Kila mmoja atakuwa na namba yake, ndio grupu yake. Tukimaliza grupu moja itakuwa pale, grupu nyingine itakuwa hapa, nyingine itakuwa pale, na nyingine itakuwa nyuma kule kwenye upepo. Tutapatia kama dakika 15 au 20 hivi kunakisha maudhu, alafu tutakutana tena tumalize liqaa yetu inshallah. Tunaanza na hiyo tafsiri. Haya, bismillah. Tuanze hapo, tuanze hapo.
واحد، ثلاثة،
واحد،
أربعة.
أربعة،
1 2 3 4 1 2 3 4, namna hiyo, namna hiyo.
أربعة،
Kwa hivyo kumbuka namba yako ni gani. Ile namba yako ikumbuke, ndio itakuwa ndio grupu yako hiyo. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja kina mama? Bismillah.
واحد، ثلاثة،
أربعة، واحد،
اثنين، ثلاثة،
Huyu thalatha, wewe ngapi?
أربعة، أربعة، أربعة،
5 4. Haya. Bado bado.
واحد
فصل.
واحد
اثنين،
ثلاثة
واحد،
طيب الرقم الواحد ارفع ايديكم. واحد واحد، مجموع واحد. ارفع يدك. ما في واحد هنا؟ شيخ نسيت مرة ثانية. الذين قالوا رقم واحد ارفع يدك. كم أنتم؟ 1 2 3 4 5 6 7. طيب من رئيسكم يأخذ الأسماء حتى لا نتشوش بعد ذلك؟ أريد منكم يكون لك رئيس. طيب يا شيخ أين الأوراق؟ لو سمحت.
اكتب
Kwa hivyo عندنا 7 نفر في هذه المجموعة، والشيخ هو الرئيس المجموعة. طيب اكتب الأسماء.
اكتب كل من هو رقم الواحد.
مجموعة واحد. Hebu sema jina lako basi, kila mtu aseme jina lake. Sheikh Shaban, Sheikh Badr, Sheikh Badr, Sheikh Ramadhan, Ramadhan nani?
Sheikh Badru
Ramadhan nani? Ramadhan Katana, Abdullah Bashura, Qasim Umar. رقم واحد. Hakuna hapa. Nani? Na? Ahmed Abdullah. Haya, Sheikh Ustadh kujiandika mwenyewe. Mwingine? Ahmed Abdullah Said Said Ali. Aha. Mwingine? Watu wangapi shekhe? Ha? You're supposed to be seven.
Sheikh Badru, Abdullah Bashara, Ahmed Abdullah, Said Ali, Adam Muhammad.
Aha. Kama uko majmua alula huyo Qasim.
huyo bado
Qasim. Kama uko majmua namba 1 wewe pia.
Qasim Umar.
Walikuwa ni saba wale. Ramadhan tena ameandika? Andika.
Katana.
Katana. Wale ambao kwamba ni majmua thani, arfa aidikum. واحد ياخذ ورقة ويسجل أسماءكم. من تختارون رئيسا في هذا المجموع؟ ارفع يدك يا شيخ. ارفع. من يكون رئيس عندكم؟ رئيسكم من؟ شيخ اسمك الكريم؟
حسن محمود.
يلا خذ ورقة وسجل أسماء الإخوة. رقم اثنين، رقم اثنين. اسمك يا شيخ؟ ابدأ بنفسك، ابدأ بنفسك.
اسمك
ورق، الورق عندك.
اجلس هنا.
ها؟ هذا لك تكون صدقة يا أخي. ها؟ علي جيفة. واسمك أنت؟
أنت اسمك اكتب اكتب.
ابدأ بنفسك أنت. علي. علي جيفة. Mwingine؟
Bakar Omar.
عثمان جمعة،
عثمان جمعة.
عمر محمد، عثمان جمعة، عمر محمد، بكر عمر، بكر عمر.
Bakar Omar.
رقم 3، رقم 2. ها؟ وين الشيخ؟ وين الشيخ؟ نعم. مبارك علي، مبارك مندنجي، حسن. انت قاعد huko mwandiko Sheikh majina wewe ndio Sheikh mwandika?
لا وين شو عندك؟
Haya. Na Sheikh Mbarak wewe ndio Sheikh.
وين شيء
Na Sheikh Mbarak,
naondosha
Mbarak mwandika Mbarak.
نعم.
kama عددهم 7.
Kuna mwingine? Ha? Suleiman Abdurrahman.
7. نعم.
Suleiman Abdurrahman.
سليمان عبد الرحمن كتبت انظر
Kuna ngapi? Kuna ambaye hajaandikwa رقم 2?
رقم 2 صاروا 8.
Ha?
سليمان عبد الرحمن.
8, معلش, نعم, ما خلاص.
8.
Sasa wale hapa tutataka grupu mbili hapa. Kule tutaka mbili. Wacha tumalize nao kule. Sawa wale. Mnaweza kujitambulisha mka au hairuhusiwi? Sijui ni hairuhusiwi, hairuhusiwi. Mimi sijajua. Sasa nataka kila mtu apate grupu yake. Kwa hiyo grupu gani na gani? Au umeshapigana? Kuna grupu mbili hapa. Gani na gani? Hapa inataka ha? Mimi nataka mbili peke yake.
يمين والشمال.
Kwa hivyo nataka grupu namba 3 na namba 4. Hawa wengine tutataka katika grupu mbili hizo. Wale namba 1 watangena 2, watu watangena hapa kutakuwa na 3 na 4. Hapa 1 na 2. Sawa? Sawa jamaa. Mfahamu chef? Hiyo listi mtaongeza wale tulikuwa tumewasahau mao. Wale group number 1 Watakuwa na 2, ndio 1 2. No.
1 na 3.
3 na 4 ndio hawajawekwa hapo.
1 3 2 4.
3 3 na 4 kule.
4.
1 na 2. Sawa sawa. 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 Group mbili, 1 na 2, 3 na 4.
Ndio ulikuwa tunasema wale walikuwa namba 3 waingie kwa 1, alafu namba 4 waingie
3. Sawa sawa.
kule nako hivyo.
Kule ni kule ni 3 na 4. 1 na 2, 3 na 4. Tumefahamiana? Haya. Bismillah. Tumefahamiana jamaa? Haya, sasa mimi maudhui nipatia ni haya. Maharat at-tawasul. Wazungu wanaita communication skills. Maharat at-tawasul, communication skills. Nani atanifasiria Kiswahili? Maharat at-tawasul, communication skills. Kiswahili itahitaji?
Akili ya mawasiliano. Akili ya mawasiliano.
Akili ya mawasiliano. Mwingine? Kuna akili sio ya mawasiliano.
Njia za mawasiliano.
Njia za mawasiliano,
Uhodari,
Namna ya mawasiliano,
uhodari wa.
wa kuwasiliana, au uwezo wa kuwasiliana au ujuzi wa kuwasiliana, yote na isipokuwa shehe yako yeye akili ya mawasiliano. Okay. Sasa hizi vitu hivi sisi madaris wengi hatuzitumii. Si kwamba hakuna, zipo, lakini hatukulelewa nazo katika madaris mingi sana. Sisi tumekuja kuzipata kwa wazungu, ijapo kwamba zipo katika maisha ya Muislamu, kwa sababu ni vitu tabiia zipo katika maisha ya Muislamu, lakini hatukuzoea kufundishwa vitu kama hivi. Sasa program kama hizi ni mzuri, zinamfanya mtu awe na ule uweledi wa kusomesha katika nini, katika madarasa zetu, kwa sababu kusomeshwa system ni hiyo hiyo, madrasa na skuli, kuna mwanafunzi, kuna mwalimu, kuna masomo, kuna masaa. Lakini sisi tunakosea kwa sababu hatukupata malezi kama haya. Sasa tunapozungumza kuhusu atawasul au maharatu tawasul, maharatu tawasul ni mengi sana. Sisi tumefupisha fupisha tu kidogo hapa kwa nusu ndogo ndogo. Maharatu tawasul ni nyingi sana. Ma maana maharatu tawasul? Tunaposema kuwasiliana au uwezo wa kuwasiliana, tunakusudia nini sisi? Kielimu au kitarbia? Unaposema uwezo au mbinu au njia za mawasiliano, unafahamu nini? Madha tafham idha qulna maharatu tawasul? Madha tafham? Madha yati fi balika? Jaa insan wa qala laka maharatu tawasul, madha tafham anta? Nini unafahamu?
Njia ya kuwasiliana, vipi utaweza kuwasiliana na mwenzako
Vipi utaweza kuwa lengo la mawasiliano ni nini?
ili mpate kufahamiana?
Kufahamiana au kufikisha ujumbe au kufikisha ilmu au kufikisha fikra vile vile. Katika malengo ya mawasiliano ni kufikisha ujumbe au fikra au ilmu vile vile. Sisi tutafanya kazi hiyo, sisi walimu tutafanya hiyo kazi, tutaifanya hiyo kazi wapi na wapi tena na wapi tena? Tutafanya sisi katika majumba yetu, misikiti yetu na vile vile madarasa zetu.
Majumbani.
Sasa ni vitu tutafanya si kila siku, lakini hatuvijui viitwaje kitaaluma, zinaitwa maharatu tawasul. Ili wewe uweze kuwa mwalimu hodari, lazima uwe na maharatu tawasul. Ili wewe uwe mwanafunzi mtiifu na mwenye kufahamu, lazima uwe na maharatu tawasul. Ikiwa huna hizi, unakuwa umepotea katika malengo yako. Kwa hivyo hii ya majmua min al-qadarat yamtalikuha shakhsun, ni miongoni mwa uwezo ambayo kwamba mtu anamiliki mtu yeye kama msomi, yeye kama mwalimu. Min khilaliha yumkinu min ittisali afkarihi, kupitia hizo mahara, huo ujuzi na uwezo wake zinamfanya yeye aweze kufikia nini au kufikisha zile fikra zake au mashairihi au zile hisia zake, sawaun kana shafahiyan au sulukian, sawa iwe ni kwa kuzungumza kwa mdomo au kitabia. Nataka tusimame hapo kidogo. Shafaiyan au sulukian, maana yake nini? Ni mbinu ya kumwezesha mtu kufikisha ujumbe wake au fikira yake au hisia yake au maalumati, sawa iwe ni shafaiyan au sulukian. Tunafahamu nini tukisikia tukisema hivyo shafaiyan au sulukian? Ha? Kwa kuongea au kitabia. Kwa hivyo kuongea ni pale mwalimu anaposimama kufundisha pale, si ndio? Qala Allah Ta'ala kadha kadha wa qala Rasulullah kadha kadha, unafikisha ujumbe, namna ya kuifasiri ile hadithi, namna ya kueleza ile hadithi, una communicate, ndio inaitwa communication skills, mbinu za kufikisha ujumbe kwa mtu. Inakuwa ima ni kwa kuzungumza au kwa suluku. Hiyo kuzungumza naona ni rahisi, tumefahamu. Sulukia ni kwa vipi? Kaifa yakunu atawasul sulukia? Eh? Hata?
Kujipamba na tabia nzuri.
Kujipamba na tabia nzuri. Al-akhlaqu as-salihah. Na hii ndio katika miongoni mwa mashakili mikubwa sana. Mimi kwa miaka mingi sana nilikuwa mwalimu wa madarasa pia kwa miaka mingi, lakini wakati bado ni mdogo, sijapata zile maharatu tawasul. Kisha nikatoka nikaenda nikasoma Shama University. Kwa muda mrefu sana kulikuwa na gap baina yangu mimi na madaris. Juzi juzi nikarudi tena, nimeona vituko huko. Vituko, vituko sana. Na nitazungumza leo katika hii tawasul akhlaqi kubwa sana. Na mtaruhusu niseme maneno mengine pengine yatauzi, lakini nitasema. Sababu sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi. Ndio kwa Kristo singesema hapa. Sasa tunataka tujue nukta hii muhimu sana. Watu zamani, baadhi ya vijana siku hizi wanakuambia usifuate nisemayo, usifuate nitendayo, fuata nini?
Nisemayo.
Hapana kabisa, ni kinyume na akhlaki hizo. Wewe kama murabbi, wewe kama mwalimu, watu hawaangalii uyazungumzao peke yake, wanakuangalia mavazi yako, wanakuangalia suluki yako, wanakuangalia muashara wako, wanakuangalia muamala wako, wanakuangalia taamuli zako wewe na watu wengine, sawa ikiwa ndani ya madrasa au ni nje ya madrasa. Ndio ukaambiwa ni vitu aina mbili za kuzungumzwa kwa mdomo na vile vile kwa nini? Kwa suluku, kwa tabia. Na ndio utakuta imefanana sana mambo haya, imefanana sana na imani. Al-imanu billah au kuamini wewe kama muumini. Yatakana uamini na nini? Imani Muislamu atakana amini na nini? Kwa moyo wake kwanza, atamke kwa ulimi, si ndio?
Naam, kwa moyo,
Kisha kwa moyo wake, kisha kwa vitendo.
vitendo.
Hizi ni nguzo tatu, haitimii imani yako bila nguzo tatu hizi. Katika tarbia ni vile vile. Haiwezekani ukasema bwana mimi naswali lakini imani yangu niona ni kuswali tu, hakuna moyoni. Hata ukaswali mara ngapi, maadamu hakuna imani yako moyoni, swala yako haina msingi. Au ukasema bwana mimi naamini la ilaha illallah, bwana mimi ni mu'min, lakini uswali. Itatosha hiyo? Haitoshi. Sasa vile vile mwalimu anatakana yeye katika communicate na wanafunzi wake, kuna vitu wanafunzi wanaangalia, na hakuna mtu anaigiza mwalimu kama nani? Mwanafunzi. Mwanafunzi mwalimu anaigizwa sana. Kuna wanafunzi wangu pale, vijana wadogo tahfidh al-Quran, wanapenda kuigiza walimu wao. Huyo swali moja akiingia kuswalisha, yeye ana tabia alhamdulillah rabbil alamin, anashika kanzu, yani kama tabia yake. Sisi watu wa Rukia tunasema hizi ni alama za kishetani, tashwish shayatin, anashika hivi. Utaona maana anashikisha mkono hata kurukuu, lakini ameanza alhamdulillah, anaanza kushika kanzu na watoto wanamuigiza. Unaona vile inavyokuwa. Hili ni jambo dogo sana, si ndio? Lakini Mwanafunzi anapenda kuigiza mwalimu wake. Sasa suluk ya mwalimu ni muhimu sana katika tawasul, kufikisha ujumbe. Mwanafunzi ukifanya chochote yeye anakiangalia, kisha anafasiri kwa yale maneno yako na vitendo vyako. Kwa hivyo maharatu tawasul ni vitu ambavyo kwamba zinakuwa shafahiyan na vile vile sulukiyan. Sawa?
Naam.
Bishikli alladhi yuriduhu, kwa namna anayotaka yeye. Kuna namna mtu anaweza kuja na kasumba kitakuitia kwa wanafunzi, ndio naambia angalieni walimu wenu ni kina gani, kina nani wanasomesha tena. Ana kasumba anatakuitia kwa wanafunzi, anaweza kuitia sana vizuri sana kama mwalimu. Ni kweli si kweli? Na ndio watu wanaogopea hivi leo, wakati unampeleka mwanao skuli au madrasa, jua mwalimu wako ana kasumba ya aina gani. Leo kuna kasumba aina nyingi sana. Utamwona mtu yeye ni shekhe, lakini ana kasumba aina nyingi sana. Mwalimu na afkar fasida. Afkar fasida, fikra mbaya zile. Leo kuna fikra za zile inaitwaje ile jamaa, ile imeenea kila pahali siku hizi. LGBT. Usiite vile kitu kizungu LGBT. Usishangae, ni vitu viko hivi. Sasa wewe kama walimu, mzazi lazima ujue mwalimu anamsomesha mtoto wako ana kasumba aina gani. Hizo ndio afkari fasida. Kuna afkari za ilmania, kuna afkari masunia, Freemasonry ziko hizo. Na usiseme kwamba huyu shekhe haiwezekani. Kuna mashekhe ambao wao ni mafreemason. Kwa hivyo hata kwenda huko kutosha mpaka hapo. Kwa hivyo maharati tawasul zinakuwa ni shafaia au tawasul. Sasa ziko nyingi sana, ziko karibu 10, nyingine wengine wanasema 20, lakini leo nataka tuzungumzie hizi 4 peke yake. Maharatu tawasul arba, ya kwanza nani atasomea hapa? Al-istima'. Al-istima'u katika miongoni mwa mbinu au njia au mfumo au uwezo wa kufikisha ujumbe ni kusikiliza. Baina ya mwalimu na mwanafunzi, anasikiliza nani? Mwanafunzi. Sasa kuna mafunzo ya mwanafunzi namna gani kusikiliza. Ndio utakuta hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza mambo ya kusikiliza mpaka akasema mwenye kuhudhuria Ijumaa akaanza yalab bil hasa faqad laqa, kuonesha umuhimu wa nini? Umuhimu wa al-istimaa. Kwa hivyo ni vitu tuko nazo. Mtu akihudhuria khutba ya Ijumaa ikiwa khatiba hapana mimbarini haruhusiwi kuzungumza, ni haramu na inaharibu nini? Faqad lagha, inaharibu Ijumaa yako. Kwa nini? Amekosa zile maharatu atawasul minha al-istimaa. Sawa, al-istimaa. Na hii leo watu wengi sana wanaikosea. Na tumesema kwamba atawasul si kwamba ni wewe na klasi, hata wewe na mzazi wako. Ndio hizi social media leo zimeharibu watu kabisa. Leo mtu anakwenda kwa babake, hajakutana, amekaa anazungumza, na mzee, ndio mzee, hakuna istimaa. Mzee anazungumza, wewe umsikilize. Ndani ya khutba, mimi nimeona mwenyewe ndani ya khutba, al-khatibu yakhutub والشخص معه جوال يلعب به ويخرج من برنامج إلى برنامج، من برنامج إلى برنامج أخرى. Makosa hii anakosa zile siku. Sasa katika klasi ni zaidi, mwalimu lazima awe yeye anaangalia hii mahara, na hii mahara inakuwa kutegemeana na wewe mwalimu. Kuna walimu wakiingia klasini watu wanachoka na yeye, kiingia pale ni kukohoa tu, mwanafunzi hawezi concentrate. Ndio mbinu moja walitumia wazungu walipotaka kupiga vita lugha al-Arabia fi Masr. Walipoingia pale Azhar wakachagua walimu wa kusomesha English na French, vijana wadogo kama nyinyi, vijana tu. Ameingia pale ametuck shirt yake, amevaa cravat yake. Alafu wale wa kusomesha nahwu wa sarfa wal balagha ni vile vijikongwe ya dubu ad-dabiba, yamshi wa huwa ma'ilun ala al-ard, isharat annahu yasqut qariban. Fayadkhul fi al-fasl, Wa huwa dhaifu yadubu dabibuhu والطلبة ينظرون إليه بمجرد ما يدخل في الفصل هذا يخرج من الجدار والثاني من الشبكة والثالث. Baada ya muda amebakia na wanafunzi watano peke yake. Kwa nini? Kwa sababu tayari aishapewa fikra kwamba hii si lugha muhimu. Mwalimu wake alikuwa mchafu mchafu, mnyonge mnyonge, na ndio mmoja katika matatizo mengi ya walimu wetu wa madrasa. Mtu anaingia klasini ananuka samaki, au mke wake jana alijifungua, bahati mbaya kile kitabu akakilalia amekivaa hicho hicho. Anaingia klasini ananuka ujauzito. Hayo naambia mimi mambo nimeyaona mimi mwenyewe. Ananuka ujauzito wa mke wake, kitambi alikilalia mama kwa bahati mbaya, ananuka ujauzito. Shekhe, unakuja kusema qala Allah wa qala Rasul. Sasa unatarajia kweli kutakuwa na hii mahala kwa mwanafunzi? Huku una stinking. Wa qala sallallahu alaihi wasallam alislamu nadhif, wewe lasta binadhif ya shekhe. Kwa hivyo hii mahala hii ujue mwalimu anacheza duru kubwa katika kufikisha ujumbe wake kwa mwanafunzi, ikiwa yeye mwenyewe anakuwa smart au mwalimu apige mswaki. Mwalimu mchafu, mwalimu anafua nguo zake. Hayo ninazungumza mimi naambia ni mambo ni bashartuhu ana shakhsiyan. Mwalimu analipwa mshahara, ana sabuni, ana maji, nguo zake anafua kwa maji. Tangu wanafunzi hawaja notice mpaka wanaweza Sheikh, ustazi unanuka, unanuka. Mwanafunzi hawezi kutaraka katika al-istima. Kwa hivyo ikiwa utaka wewe kuwa na concentration in class au hata kwenye sala, wewe ni imamu unaswalisha, nguo zako zimekutika kutika, mara kunguni wanapita juu hapa, ustaz kunguni, ustaz kunguni, haileti picha nzuri. Sasa watu watasikia hotuba yako, wataangalia kunguni, waone mbele. Kwa hivyo inakosekana maharatul istima. Watu wako busy wanaangalia kanzu yako hukupiga pasi. Watu wako busy wanaangalia kanzu yako ina kunguni. Wako busy kanzu yako ilichomeka, basi ubadilishe nyingine, kanzu lile lile. Shekhe, miongoni mwa matatizo ya madrasa yetu ni fukudani hadhihi almahara. Sasa jamaa, number 1.
Naam.
Number 2, at-tahadduth. Tahadduth mahara thani. Ikiwa wewe unataka kuwa na tawasul ma'a talaba, anta imamun ma'a al-ma'mumin ma'a al-hadirin, labudda an takuna mutahaddith laka fasaha wal balagha. Ikiwa unazungumza Kiswahili, kizungumze Kiswahili kile chenyewe. Kama ni Kiarabu, kizungumze kile chenyewe. Na kama ni Kigiriama, kile chenyewe. Lakini sio uje pale watu hawakufahamu. Miongoni mwa vitu vitasababisha mtu asikilize vizuri na athirike ile fikra yako ni kuwa wewe utaweza kufikisha nini ule ujumbe kwa wale wana. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kwa challenge Waarabu aliwaleta nini? Qur'an, afsah kitab bi afsah lugha. Fatahadda al-arab kwamba hamwezi, fatu bimithlihi, wakashindwa, fatu bi suratin mithlihi, wakashindwa, fatu bi aya, wakashindwa, hazima kabisa, wakashindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akawa challenge akamwambia, wala sikutumia herufi nyingine mimi hapa za Kifaransa, wala ni herufi zile zile ambazo kwa mimi mmetungia mashairi. Waarabu walikuwa hodari sana kwa nini? Kwa mashairi. Hodari sana. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu kila mtume anamtuma kwa miujiza yake kutegemea na watu wake. Waarabu walikuwa ni mahodari wa mashairi. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani Kiarabu kwa hati zile zile Kiarabu. Alif la mim ha mim ta sin mim. Hizi aya hizi au hizi herufi hizi ndizo zile zile mnatumia katika nini? Katika mashairi. Kifa nabki min dhikra habibi wa manzili bisaqti liwa baina ad-dakhuli fahumali kaanni ghadata albayn yawma tahammalu. Haya ni mashairi Waarabu walikuwa wakiimba, hasomi pahali, anayatunga na anatoa mbele ya hadhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa challenge kuwateremsha Qur'ani afsah kitab bi afsah lugha, kuthibitisha kwamba miongoni mwa njia na mbinu za kuweza kufikisha ujumbe kuwa hodari wa kuzungumza. Nitajeni baadhi ya mashehe mahodari wa kuzungumza. Tajeni. Tafadhali. Kama wewe mwenyewe pia jitahidi. Ha? Sasa mashallah, mabruk alayka sheikh. Haya basi, mwacheni wala mbona hawako hapa. Wala hiyo ni ghiba hiyo.
Dr. Abdallah Khair.
Wewe usimtaje. Hawako hapa. Wale ambao hawako hapa.
Ha? Faisal, aha. Man Maalim, very good. Na mimi la a'aru fi dhalika. I say yes. Ni kipawa Mwenyezi Mungu amempatia. Na Sheikh Izzuddin, na hiyo ni hasad njema. Hasad nini? Njema. Tamani pia kama yeye. Lakini useme mwanakufa akaondoka sisi, hapana. Fanya bidii na wewe, kwa sababu haya ni mawahib. Mawahib haya watu wanapatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sheikh Izzuddin, mwingine nani? Aidarus. Usijali hata kama ni mshia mtu, Sheikh. Wewe ongea ile nini? Mimi wacha niambie, mimi mtu ambaye nampenda katika kuzungumza, Mungu amrahamu, Mungu amsamehe, Sheikh Abdullah Nasser was so eloquent. Siamini akida yake wala hatupambani na akida, lakini he was so eloquent. Akizungumza Kiswahili unasema yes. Akizungumza Kizungu unasema yes. Akizungumza kinini? Kiarabu unasema yes. Hizi ni mahara Mwenyezi Mungu anapatia. Yote inatoka nini? Sasa wewe kama ni dai au kama ni mwalimu, jifundishe kuwa na atahadduth, uwe na fasaha wal balagha fi lugha, kwa lugha yote ile tu, ujue kwamba wale wanaofikisha ule ujumbe wanapata zile athari za fikra zako. Watu wanaathirika na maneno. Mimi naweza kuzungumza maneno hayo hayo, akaja akazungumza Sheikh Faisal yale yale, lakini yake akafahamika zaidi kuliko yangu mimi. Ni kweli si kweli? Na ni hivyo. Kwa hivyo hii ya pili. Sasa tuangalie sisi tunazo hizi. Sisi kama walimu, kama makhatibu tunazo, tunazitumia. Sasa nataka leo inshallah tukimaliza hapa, baada ya kuondoka hii daura, usifanye kazi hizi. Fanye kazi. Na wacha niambie kitu kimoja, siri ya kuzungumza. Siri ya kuzungumza, usione haya. Kama ni Kizungu, kama ni Kiarabu, usione haya. Usione haya. Na lugha yoyote haifundishwi kwa kawaida. Wacha niambie kitu kimoja. Lugha yote haifundishwi kwa kawaida. Kawaida inakuja baadaye. Kama Qur'an. Qur'an ukimfundisha mtu al-madd al-lazim al-muttasil, ukimfundisha mtu idgham bi ghunna au bi ghairi ghunna, inachukua muda mkubwa sana kuliko mtu ukamhifadhisha kwanza akasikia ile qiraa mubashara. Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk, anahifadhi vile vile unaosoma yeye. Wakati ukija katika tajwid inakuwa nini? Rahisi sana kwake. Hii ndio system za kushinda inatumika siku hizi. Na utakuta leo katika nidhamu za lugha al-Arabia, kwa mfano Waarabu wanapofundisha sasa system siku hizi. Zamani sisi tukifundishwa unakuja Jurumia unasomeshwa kaida. Daraba Zaidun, daraba Zaidun Amr. Unafundisha zile al-kalam wal lafdh al-mufid al-murakkab, unahifadhisha zile matni au zile kawaid. By the time umehifadhi zile, leo unaambiwa sema uzungumze inakuwa vigumu. Lakini angalia mtu ambaye ameishi Uarabuni anazungumza Kiarabu, akija kusoma zile kaida inakuwa ni rahisi ku Sheikh, nasema kweli Sheikh?
Naam.
Mimi nataka hizo tutumie system hiyo. Miongoni mwa system nzuri vile vile kufikisha ujumbe kwa wanafunzi wakati wanasomesha somo la nahwu au sarfa wengine ni visa al-qasas. Unaandika kisa hapa cha Thalab kwa mfano, kisa cha Fa'al, kisa kirefu. Wewe unataka kuangalia adh-dhamair au al-huruf au al-asma au al-af'al, una underline Unasoma kisa kwanza, kisa kinavutia wale wenye kusikiliza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia qasas fil Quran ili nini? Tajdhib lilmustami'in, kuwavutia wale wenye kusikia. Sasa kile kisa wakati unakisoma mwanafunzi ana concentrate na ile story, kisha akaingia kwenye bustani, alafu akafunga ndani akaweza kutoka, alafu mpaka mwisho. Akifika mwisho hapa, haya, all the underlines hizi ndio verbs au ndio asma au ndio af'al. Kwa hivyo ashapata kisa, ameathirika na ameconcentrate kusikiliza, alafu amejua hata vile verb inavyotumiwa au ile fi'il inavyotumiwa katika nini, katika ibara hizi, katika uslub za kufikisha nini. Kwa hivyo atahadduth ni moja katika mahara, kisha alqiraa. Alqiraa na inakuja kwa taratibu hii hivi hivi. Mimi nimejifundisha Kiurdu na kwanza kwanza nianza kusikiza,